Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu lenye kichwa kinachosema kupokea ndiyo siri katika ufalme wa Mungu, ama kupokea siri ya ufalme wa Mungu. Na tumeshaangalia mambo kadhaa. Kama ukuweza kusikiliza vipindi viwili vilivyopita, nitakushauri uweze kufanya hivyo, maanake ni muhimu sana ili uweze kupata mtiririko unavyokwenda. Nikukumbushe tu kabla ya kuendelea kwamba tunapatikana katika YouTube, channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii unaoitwa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp vile. Nenda kwenye App Store, pakua application ile, tutumie ujumbe mfupi tusema niunge. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, nawe utaunganishwa. Namba ni 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine nao waweze kusikiliza. Nasema asante sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Pia nasema asante. Neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo zidishe kwako. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi unachangia gharama za kupeleka Injili ili watu waweze kufikiwa na neno la Mungu na maisha yao yaweze kubadilika. Nasema asante sana kwa uaminifu wako, asante sana kwa upendo wako. Hakika unabadilisha maisha ya watu. Ninyi nyote kabisa, kuanzia yule anayehamasisha, yule anayefanya maombi, na wewe unachangia gharama za kupeleka Injili, pamoja na mimi na timu yangu, kwa pamoja tunakuwa ni mwili wa Kristo uliokamilika, ukitenda kazi kupitia nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu kugusa na kubadilisha maisha ya watu, kumletea Mungu utukufu na kusababisha mioyo ya watu ibubujike na furaha na amani. Kwa hiyo nasema asante sana sana. Kama unasikiliza kwa mara ya kwanza, nakukaribisha katika mafundisho ya Kristo. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Hivyo mwanzo mafundisho yanaweza kaonekana ni magumu kidogo, lakini ukweli kwamba sio magumu tu, ni kwa sababu bado unafikiri kama Adamu. Utakapoanza kufikiri kama Kristo, basi mafundisho haya ni matamu sana sana sana. Hivyo karibu sana. Baada ya kusema hayo, basi rafiki, nataka tuendelee na somo letu ni linaloitwa kupokea siri ya ufalme wa Mungu, ambapo kupokea ndio siri katika ufalme wa Mungu. Na nimeshazungumza mambo kadhaa. Kabla kuweza kusikiza kipindi cha kwanza na cha pili, nitakushauri uweze kufanya hivyo. Lakini tuliona kwamba katika ufalme wa Mungu kila kitu kinaendeshwa na neno la ufalme. Na tukaona kwamba neno la Mungu ndio neno la ufalme. Na tukaona kwamba neno la Mungu linapokuja mahali ama linapomjia mtu, hicho ambacho kinaitwa neno la Bwana, inawezekana tunasema ni neno la Bwana, lakini inawezekana ikawa ni paragrafu nzima, inawezekana ikawa ni ukurasa mzima, inawezekana ikawa ni kitabu kizima. Kwa hiyo tunasema ni neno la Mungu, ni ndio neno la ufalme. Na kwamba ufalme huu wa Mungu ambao ni serikali ambayo inatawala vitu vyote, huu ufalme unaongozwa na neno. Na Bwana Yesu akazungumza umuhimu sana wa mtu kuweza kuona, kuweza kusikia na kuweza kuelewa kile ambacho kinazungumzwa katika ufalme wa Mungu. Na leo hii basi, ama katika kipindi hichi ama mfululizo wa vipindi hivi, nataka nikuletee uelewa wa neno kupokea. Ili neno kupokea ni neno la muhimu sana. Unaposoma kwenye twende kwenye Wathesalonike wa kwanza 2:13, kuna vitu vichache sasa tuvirudie pale, alafu nikupe tafsiri kidogo ya neno kupokea, alafu tuende tukarudi kwenye story ya Mariamu. Kuna vitu tukuvimaliza jana kipindi kilichopita, ili tuweze kuvimalizia. Kwa hiyo anasema hivi: kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi ndani pia yenu ninyi mnaoamini. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa hapa. Kitu cha kwanza, Anasema mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la wanadamu bali kama neno la Mungu. Na nikakwambia nadhani kipindi cha juzi kwamba ninaposikia neno kuna mawili, naweza nikalipokea hilo neno kama neno la mwanadamu ama nikalipokea hilo neno kama neno la Mungu. Nikakwambia ninapolipokea hilo neno kama neno la Mungu, linafungua mlango kwa nguvu ya Mungu kutenda kazi kwa niaba yangu katika kutimiza hilo neno. Na nitakapolipokea hilo neno kama la mwanadamu, maana yake ni kwamba ni nguvu ya kibinadamu ndio atakayetimiza hilo neno. Na ndio maana mara nyingi vitu havitimii. Kwa hiyo nikiwa namsikiliza mtumishi mahali ama mfundishaji ama mtu anayehubiri na ananiletea neno la Mungu, na wakati namsikiliza nikasema kwamba amna tapeli huyo, amna mbabaishaji huyo. Nikalipokea nikasema ya ana mawazo mazuri, lakini siamini, sikubali kwamba ile analozungumza ni la Mungu. Maana yake ni kwamba nalipokea kama neno la mwanadamu, na kwa maana hiyo basi mwenye wajibu wa kutekeleza hilo neno anakuwa ni huyo mwanadamu. Kwa mfano mtu akija akaniahidi akaniambia, mwalimu nitakuletea shilingi 20,000 kesho. Naambia okay, poa, haina shida. Maana yake ni kwamba nasubiria huyu mwanadamu atekeleze neno lake alilonipa kwamba kesho nitakuletea shilingi 20,000. Kwa hiyo kutekeleza kwake kunategemeana na nguvu zake na uwezo wake. Lakini pia nikasoma kwenye neno nikakuta Wafilipi 4:19 anasema, na Mungu wangu atawajaza kila kitu mnachokihitaji sawasawa na wingi wa utajiri wa utukufu wake katika Kristo Yesu. Na kwa maana nilikuwa namwaminia Mungu shilingi 20,000, maana yake nikipokea hilo neno basi nina uhakika kwamba Mungu ananipatia shilingi 20,000 sawasawa na Wafilipi 4:19, na hivyo anayewajibika kutekeleza hilo ni Mungu. Sijui kama naona tofauti. Okay, sasa kabla tukiwa katika mtazamo huo huo, kwa hiyo ninapolipokea neno kama neno la Mungu, ni Mungu ndiye anayewajibika kutekeleza. Na kufika hapa, ngoja tena kidogo kwenye issue ya Mariamu tena, tena kwenye Luka mlango ule wa kwanza. Unakumbuka tulianza mstari ule wa 30, Gabrieli anaongea na Mariamu. Kwa hiyo kuna vitu vichache nataka tuviangalie pale kwenye swala zima la kupokea neno. Kwa hiyo anasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Okay. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. 34, Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Sasa kumbuka nilikufundisha. Ina maana hayo yote yaliyozungumzwa hapo kuhusu Mariamu kubeba mimba, kuzaa mtoto wa kiume, jina lake ataitwa Yesu, atakaa kwenye kiti cha enzi cha Daudi baba yake, atamiliki nyumba ya Yakobo milele, yote inaitwa neno la Bwana. Kwa hiyo Mariamu anauliza neno hili litakuwaje? Kwa hiyo anasema hivi, ama neno hili litakuwaje? Maana mimi sijui mume. 35, malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa? Alafu kwa nini mstari wa 37 anasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, ama hakuna neno la Mungu ambalo halina nguvu ndani yake. No word of God is void of power. Sasa swali linakuja, huyu Roho Mtakatifu anakuja wakati gani juu ya Mariamu ili nguvu za aliye juu ziweze kumfunika kama kivuli Mariamu na kusababisha basi huyo mtoto azaliwe? Je, huyu Roho Mtakatifu na nguvu zake anakuja kabla ya Mariamu kupokea lile neno ama anakuja baada ya Mariamu kupokea lile neno? 38 anasema Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kwa hiyo Mariamu katika mstari wa 38 anapokea lile neno, na anavyopokea lile neno linafungua mlango kwa Roho Mtakatifu kuja juu yake na nguvu za Mungu kumfunika Mariamu, na hivyo nguvu za Mungu kuingia kazini na kuhakikisha hilo neno alilolipokea katika moyo wake linadhihirika katika damu na nyama. Ndio maana ukisoma Yohana 1:14 anasema naye neno akafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili, tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa hiyo ina maana Roho Mtakatifu nguvu zake zilianza kutenda kazi katika maisha ya Mariamu, ama niseme Roho Mtakatifu alikuja juu ya Mariamu na hivyo nguvu za Mungu zikamfunika Mariamu baada ya Mariamu kulipokea hilo neno. Sasa kuna vitu kadhaa nataka tuvizungumze hapa. Kitu cha kwanza hapa, Mariamu ilikuwa ni kabla ya Yesu Kristo kufa na kufufuka msalabani. Usisahau hilo. Na kwa maana hiyo Roho Mtakatifu alikuwa anakuja juu ya watu na kuondoka. Baada ya Agano Jipya, ama katika maisha ya Agano Jipya, baada ya Yesu kufa na kufufuka na Roho Mtakatifu akamwagwa duniani, Roho Mtakatifu sasa hivi anaishi ndani mwetu. Na kwa maana hiyo Roho Mtakatifu yuko juu yetu sisi tuliobatizwa kwa Roho Mtakatifu masaa 24. Na kwa maana hiyo nguvu ya Mungu iko ndani yetu na juu yetu masaa 24. Kwa hiyo ina maana hiyo nguvu inasubiria nini? Inasubiria wakati wowote nitakapokubaliana na kulipokea neno la Mungu, hiyo nguvu inaanza kufanya kazi ya kuleta udhihirisho wa hilo neno ambalo nimelipokea. Wakina Mariamu ilikuwa ni kabla ya Agano Jipya. Kwa hiyo maana yake Roho alikuwa anakuja juu yake sasa na nguvu zinamfunika. Sisi tayari Roho yuko juu yetu na nguvu zake zinatufunika. Kinachosubiriwa ni mimi na wewe kulipokea neno. Hilo nilikuwa nasema jambo la kwanza ambalo unatakiwa uweze kulijua. Okay, kwa hiyo na kitu kingine cha kuzingatia, mstari wa 37 kama nilivyokuambia kwenye tafsiri moja ya American Standard Version ASV, anasema no word of God is void of power, kwamba hakuna neno la Mungu lisilokuwa na nguvu. Kwa hiyo inaleta pointi nyingine kwamba neno lolote nalolipokea kutoka kwa Bwana, iwe ni neno la kinabii, iwe ni neno ambalo nimelisoma katika Biblia. Okay, twende taratibu. Kuna wakati unaweza ukawa unasoma Biblia alafu neno fulani likanyenyuka, neno fulani mstari fulani ukanyenyuka, ukaona huu mstari kwamba du, yani kwa mfano natafuta majibu aidha kwenye uponyaji ama kwenye mahitaji yangu ama kwenye ustawi wangu ama kwenye mafanikio yangu. Kwa hiyo nikiwa katika kusoma Biblia natafuta jibu, mstari mmoja ukanivutia kuliko mistari mingine yote. Tunasemaga mstari ni kama vile mstari unakuwa mkubwa kuliko mistari mingine yote. Ukiona hivyo jua hilo ni neno la Bwana kwako, na hilo neno unatakiwa ulipokee. Sasa hilo neno ambalo limenyenyuka kwa, of course ukienda kwenye watu wataalamu wa lugha ya Kigiriki na nini, of course wanatuambia kwamba neno la Mungu kuna namna mbili. Kuna logos. Logos ni ile neno ambalo tunalisoma kama ambavyo tunavyosoma Biblia ni logos. Lakini linapogeuka na kuwa ni ujumbe maalum wa sasa, kama hivyo nilivyokuwa nimekuelezea, linaitwa rhema, kwamba ni neno la sasa, ni neno la wakati wa sasa. Kwa hiyo maana yake ni Mungu anazungumza na mimi. Kwa hiyo natakiwa nijue kwamba hilo neno ambalo Mungu amelikuza, ambalo kwa Kiingereza anasema amequicken, amelifanya limekuwa hai, hilo neno lina nguvu ndani yake ya kulisababisha litimie. Kwa hiyo ninavyolipokea inamsababisha Roho Mtakatifu aliyoko katika maisha yangu kupitia nguvu zake aingie katika mchakato wa kulitimiza hilo neno. Sasa kuna kitu kingine nataka nikizungumze hapa. Najua nakutupia vitu vingi, ndio maana natakiwa urudie kusikiliza tena na tena na tena. Warumi 14 na mstari ule wa 17 anasema ufalme wa Mungu sio kula na kunywa tu, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anayebeba ufalme wa Mungu ni Roho Mtakatifu. Mathayo 12:28 Bwana Yesu anasema ukiona nimetoa pepo kwa Roho wa Mungu, jua ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia juu yenu. Kwa hiyo maana yake Roho Mtakatifu ndiye mtendaji, ndiye anabeba ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ninapoona Roho Mtakatifu pia ningeona ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tungesema hivi, ninaposikia neno ama ninaposoma neno na lile neno nikajua kabisa ndani mwangu kwamba huu ni ujumbe wa kwangu, hili ni neno la Bwana kwangu mimi, na nikapokea hilo neno. Ninapolipokea hilo neno katika moyo wangu, inasababisha ufalme wa Mungu uingie kazini ili kuleta udhihirisho wa hilo neno ambalo nimelipokea. Tarudia tena. Ninaposikiliza neno ama nikawa nasoma neno, inawezekana ikawa ni Biblia, inawezekana ikawa ni kitabu kimeandikwa na mtumishi, inawezekana ikawa nasikiliza redio, inawezekana nikawa naangalia television, inawezekana ikawa nimeenda kanisani, inawezekana ikawa nimeenda kwenye mkutano uwanjani, inawezekana nimekutana na mpendwa mwingine anazungumza na mimi, na katika kuzungumza nikapata ushuhuda na nimeona kwamba hili neno ndio jibu langu.
Basi natakiwa nitambue kwamba hilo ni neno la Bwana kwangu. Nitakapokubaliana na hilo neno na kulipokea, basi hilo neno baada ya mimi kulipokea inasababisha ufalme wa Mungu uingie kazini sasa ili kuleta udhihirisho sawasawa na hilo neno nililolipokea. Tunakwenda sawasawa? Kwa hiyo ufalme wa Mungu ama Roho Mtakatifu na nguvu zake hataingia kazini mpaka mimi niwe nimelipokea lile neno kwanza. Sasa ninapolipokea lile neno, kumbuka kwenye Wathesalonike wa kwanza ile 2:13 anasema hilo neno litendalo kazi ndani yenu ninyi mnaoliamini. Nikakwambia kuamini ni kukubaliana. Kwa hiyo kupokea neno tu haitoshi. Nikipokea hilo neno lazima niendelee kubakia katika hali ya kukubaliana na hilo neno mpaka udhihirisho utakapokuja. Sasa mstari wa 45, Maria anakwenda kwa Elizabeth. Anapofika kwa Elizabeth anamweleza, anamwamkia. Sasa Kiswahili anasema naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Nikisoma kwenye New King James Version anasema blessed is she who believed, kwamba amebarikiwa yeye aliyeamini. For there will be a fulfillment of those things which were told her from the Lord, kwamba yatatimizwa yale yote aliyoambiwa na Bwana. Kwa hiyo ina maana ninaposadiki, ninapoamini, nikakaa katika hali ya kukubaliana na hilo neno, anasema basi inanipa uhakika wa Bwana kunitimizia hayo yote yaliyosemwa kupitia nini? Kupitia Roho Mtakatifu ama kupitia ufalme wake. Na ndio maana ni muhimu sana nikasikiliza neno tena na tena na tena na tena. Sijui kama inaeleweka rafiki. Sasa shida ya watu wengine ni kwamba anasikia neno, analipokea, alafu akilipokea hadumu katika hilo neno. Mazingira yakizungumza tofauti tu kidogo na vile ambavyo neno limesema, anasambaratika, anatawanyika, anakanganyikiwa, anachanganyikiwa. Anaanza sio tu kufikiri kinyume na hilo neno, pia anaanza kuzungumza na kuenenda kinyume na hilo neno. Na Ibilisi analijua hili. Ndio maana tukirudi kwenye Mathayo 13, tukaenda mstari ule wa 18 na wa 19 tena, anasema hivi: basi ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lilipopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia. Kwa hiyo anasema kwamba ninaposikia neno, unatakiwa ujue rafiki kwamba mazingira, Ibilisi atakuja kujaribu kulinyakua hilo neno moyoni mwako. Analinyakuaje? Analinyakua kwa kuletea mazingira ambayo yako tofauti kabisa na kile ambacho neno la Mungu lilisemwa. Sasa tulikuwa tunasoma, tunasikiliza ama tumesoma story ya Mariamu. Ni nyepesi sana leo hii wewe ukiisikia. Kumbuka kitu kimoja. Mariamu alikuwa ameposwa na Yusufu. Bado hawajafunga ndoa. Ameposwa na Yusufu. Alafu kabla hajaingia ndani ya ndoa, anakuja malaika anasimama mbele yake. Anasema, Mariamu, umejaa neema. Utapokea mimba, utabeba mimba, utazaa mtoto mwanaume, jina lake utamuita Yesu. Pamoja na kwamba ahadi zote zilikuwa ni nzuri, kwamba huyu mtoto ni mwana wa Mungu, huyu mtoto atakuwa mfalme, huyu mtoto atatawala nyumba yako. Ni habari njema yote. Maana yake ni kwamba Mariamu alikuwa yuko njia panda. Aidha akubali ama akatae. Na kuhakikishia Mariamu angekataa lile neno, ingebidi Mungu atafute mwanamke mwingine. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, baada ya Mariamu kukubali, kumbuka anabeba mimba, na uone vitu vingine, yani vitu vingine ni super kabisa. Hebu twende pale kwanza. Vitu vingine ni vitamu sana vya kuangalia yani. Twende Luka tena, Luka. Unajua vitu vingine tusiviache tu hivi hivi. Okay, mstari wa 35, Luka 1:35. No, sio 35, 38, sorry. Luka 1:38. Mariamu akasema, tazama mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema.
Kisha malaika akaondoka akaenda zake. Kwa hiyo Mariamu amepokea lile neno katika moyo wake. Sasa angalia 39. Basi Mariamu akaondoka siku hizo, akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Kwa hiyo hatujui ni siku ngapi zimepita. Labda moja niangalie kwenye Biblia ya Kiingereza, anasemaje? Anasema now Mary arose in those days. Kwa hiyo anazungumzia hivyo siku hizo. Kwa hiyo ina maana ni baada ya siku chache. Kwa hiyo siku chache, sio miezi, baada ya siku chache. Kwa hiyo anasema basi Mariamu akaondoka siku hizo akaenda hata nchi ya mlimani kwa haraka mpaka mji mmoja wa Yuda. Akaingia nyumbani kwa Zakaria akamwamkia Elizabeth. Ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Ni kwenye salamu tu. Okay, Elizabeth amejuaje Mariamu ana mimba? Kumbuka wakati ule hamna simu, hamna WhatsApp, hamna Telegram. Sijui kama unaelewa. Alafu anasema hivi, ikawa Elizabeth aliposikia kule kuamkia kwake Mariamu, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake. Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu. 42. Akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Amejuaje kwamba Mariamu amebeba mtoto ambaye ni Bwana? Maana sauti ya kuamka kwako ilipoingia masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka kwa shangwe ndani ya tumbo langu. Kwa hiyo pointi yangu ni nini? Pointi yangu ni kwamba Mariamu alipopokea tu lile neno, mimba ikatungwa kwenye tumbo lake. Haikuwa muda mrefu. Kwa hiyo na mimi napopokea neno tu pap, mimba inatungwa ndani ya niseme kiini kinatengenezwa, niseme hivyo. Yaani ni hicho ninachokitaka. Kwa lugha nyingine, pale napopokea neno la Bwana tu, mchakato wa udhihirisho wa kile kitu unaanza pale pale. Hauanzi kesho yake, hauanzi wiki inayokuja, unaanza sekunde ile ile ambao nimeamua kulipokea lile neno. Na kwa sababu hiyo, baada ya kulipokea ni muhimu nikaendelea kukaa katika hali ya kukubaliana na hilo neno nililolipokea. Ibilisi atakuja kuleta majaribu, kwa sababu anajua ili hilo unalolitaka lisitokee, basi inabidi anyakue hilo neno kutoka katika moyo wako. Kwa hiyo lazima ujue unapopokea neno kutoka kwa Bwana, Ibilisi atakuja kuleta vishindo, mazingira yatakuja kukujaribu, mazingira yataanza kuzungumza kinyume na tofauti na vile ambavyo neno limesema. Hili ni la muhimu sana ukalishika, rafiki. Wengine wanadhania kwamba nikishaamini nikapokea neno kutoka kwa Bwana inakuwa nyepesi. Ngoja nikwambie, nimeshaona na nimeshasikia shuhuda za watu ambao wametokewa na Bwana Yesu live katika damu na nyama. Wiki moja, wiki mbili, huyu mtu anatembea kwenye mawingu. Mtafute miezi mitatu baadaye, huwezi amini kama huyu ndiye aliyetokewa na Yesu, kashasahau. Kwa nini? Mazingira yamembamiza, mazingira yamemletea vishindo. Na kwa maana hiyo, maana yake nini? Maana yake Ibilisi anatumia mazingira ili kuondoa lile neno katika moyo. Kwa sababu maadamu hilo neno liko katika moyo wako, maana yake ni kwamba linamruhusu Roho wa Mungu na nguvu zake aanze kutenda, linaruhusu ufalme wa Mungu uanze kutenda kazi ya kuleta udhihirisho wa hilo neno. Kwa hiyo ndio maana moja, unapokea, lakini mbili, unatakiwa ubakie katika hali ya kukubaliana na hilo neno lililoko katika moyo wako mpaka udhihirisho utakapokuja. Nikiondoa katika hali ya kukubaliana, maana yake ni kwamba power ya Mungu inakatika, na cut off the power of God. Nazuia, maana yake ni kama nazima, ni kama umeenda kwenye switch ukutani ukazima umeme, na kwa maana nguvu ya Mungu haitembei tena. Kwa hiyo mitambo na mashine, mtambo ambao ni moyo wako unazima, kwa hiyo haufanyi hiyo kazi tena. Kwa hiyo na Ibilisi analijua hili. Ndio maana kipindi kinachokuja tutaangalia mambo kadhaa. Tutaangalia mchakato wa hili neno linavyokwenda, lakini pia tutaangalia namna ambavyo Ibilisi anafanya ili hili neno nililolipokea lisikae ndani mwangu. Sasa kama hujazaliwa mara ya pili, ni muhimu ukazaliwa mara ya pili, kwa sababu huo ndio mlango wa kuingia katika ufalme wa Mungu na kuruhusu ufalme wa Mungu utende kazi kwa niaba yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Bwana Yesu, naamini wewe ni mwana wa Mungu. Ulikufa msalabani ili uondoe dhambi zangu zote, ukafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa wewe ni Bwana. Asante Kwa maana mimi sasa nimezaliwa mara ya pili. Kwa hayo maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu rafiki. Tukutane kesho muda na wakati kama huu. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.